Katika vita ambayo tunapigana, ukianguka katika dhambi ya namna yoyote, lazima tuwe watu ambao tunatunza utakatifu ili tuweze kupigana vita vilivyo vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tutunze moto wa Mungu ndani yetu, tutunze uwepo wa Mungu, tukiyashika mapenzi yake siku zote, ili tuweze kupigana vita vilivyo vizuri. Hakuna ambaye hajizuii ambaye anaweza kaandikwa kuwa askari alete ushindi katika vita na akaleta. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu ambaye hajizuii, mtu ambaye hajinyimi, mtu ambaye hajitoi kwa moyo kwa ajili ya mazoezi. Ikiwa ni askari wa kawaida, lazima afanye mazoezi, lazima azingatie sheria, lazima afanye mapenzi ya ile nchi ama sheria jinsi inavyomtaka, ili aweze kuleta ushindi katika jeshi lake. Ikiwa wewe ushiki sheria ya Mungu, kupigana vita itakuwa ngumu. Haleluya, haleluya. Hatumtaki Akani katikati yetu, sema amen. Hatumtaki Akani katikati yetu. Tunahitaji mtu aliyejipanga, yuko tayari kwa ajili ya vita na kufuata maelekezo yote ya Bwana ambayo ameachilia ndani yetu, ili tuweze kupigana vita vilivyo vizuri. Haleluya! Uko tayari kwa vita? Kamanda wa Yesu nakuuliza, uko tayari kwa vita? Haleluya! Leo ni siku ya vita, lazima shetani apate hasara. Kuzimu lazima isimulie leo, lazima ijue ya kwamba leo vita inapigwa pale EAGT Unyinga. Haleluya!